Wapendwa katika Bwana, tunapenda kuwakaribisha tena katika ibada ya siku ya kesho, ibada itakayoambatana na chakula cha pamoja kwa Wakristo wote. Ni ibada ambayo itaongozwa na Baba Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali. Tunapenda kutumia fursa hii kuwakaribisha watu wote katika ibada ya siku ya kesho. Ni ibada ambayo tunatamani kila mmoja ashiriki na kuziona baraka za mahali hapa. Ni ibada kubwa ambayo ni kwa mara ya kwanza Wakristo wa parishi hii ya makao makuu ya Diocese ya Nyanda za Juu Kusini watashiriki ibada, na baada ya ibada watashiriki chakula cha pamoja. Ni historia kubwa kwa kanisa. Tunatumia nafasi hii kuwakaribisha watu wote katika ibada ya siku ya kesho, ibada ambayo tunatarajia kupokea ponyaji, kufunguliwa kwa nguvu ya neno la Bwana, na kila mmoja anayefika mahali hapa atarajie kupokea. Ni matumaini yangu kila mmoja amejiandaa kuweza kupata nafasi hii ya pekee ya kushiriki ibada hii nzuri. Ukumbi huu uko tayari kwa ajili ya kumpokea kila mmoja ambaye amejiandaa kwa ibada hii. Tutumie nafasi hii kwa kina baba, kina mama, kuwakaribisheni nyote katika ibada hii. Watu wengi wanatarajia kushiriki ibada hii, ibada itakayoambatana na chakula cha pamoja, chakula cha kawaida. Wana wa baba mmoja hula na kunywa kwa pamoja. Hivyo nipende kutumia nafasi hii kukukaribisha katika ibada hii maalum ya siku ya kesho. Wako waimbaji ambao tayari wanafanya maandalizi yao kwa ajili ya siku ya kesho. Mbele yetu ni waimbaji wa praise team wakiwa tayari na maandalizi yao kwa ajili ya siku ya kesho. Kila mmoja akijaribu kucheki chombo chake kikiwa kinakaa katika usawia. Ni ibada ambayo kila mmoja amejiandaa kuishiriki. Tumie nafasi hii kuwakaribisheni nyote. Wataalamu wako hapa kufanya mazoezi maalum kwa ajili ya ibada ya siku ya kesho. Tumie nafasi hii kukukaribisha baba, kukaribisha mama katika ibada ya kihistoria ya siku ya kesho. Ni matumaini yetu kila mmoja atajisikia baraka kushiriki ibada mahali hapa, na Mungu mwenye huruma na neema akujalie neema ya kushiriki ibada ya siku ya kesho. Sisi tunakukaribisha katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.